Yes, karibu tena mwanamichezo, hapa tuko na mzee wa Kaliua Oscar Oscar mara baada ya wananchi kutangaza kocha mkuu wa kuja kuchukua mikoba aliyoiacha Nasreddine Mohamed Nabi aliyeomba kuondoka mara baada ya kumaliza msimu wake na mkataba wake kunako kikosi cha wananchi. Oscar Oscar mzee wa Kaliua amesema kuwa kocha hasifiwi kwa kufundisha timu kubwa, anasifiwa kwa kushinda mataji makubwa. Kocha aliyewahi kukinoa kikosi cha Ittihad Tanger msimu 2021 2022, rekodi yake inaonyesha alishinda michezo minne huku akipokea vipigo sita na kusuluhu mchezo mmoja. Je, huyo ni kocha ambaye anakuja kustahili kukinoa kikosi cha wananchi ikiwa rekodi yake inaonyesha amefika nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia nusu robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Ndiyo historia yake kubwa akiwa katika soka la Afrika, kama yeye mwenyewe alivyokiri kuwa amefundisha soka la Afrika kwa zaidi ya miaka 20, akifundisha pia vilabu vikubwa kama Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca, Esperance de Tunis, USM Alger ambao ni mabingwa CAF Confederation Cup wakimfunga Young Africans. Je, ni kocha sahihi ambaye atakuja kukinoa kikosi cha Young Africans na kuwafikisha pale ambapo wanatamani kufika, ama atakuja kuweka rekodi kubwa zaidi ya kocha Nasreddine Nabi? Kubwa zaidi ni kwamba wakati Nabi pia alikuja hana makuu, lakini yote na historia ilibaki kuwa kocha Nabi ni bora kabisa, moja kocha bora barani Afrika, amewashangaza wengi. Na huyu Miguel Angel Gamondi anaweza kuacha historia ya kushangaza. Ni kawaida kwa wachambuzi wa soka la Tanzania kukosoa, lakini pia kusifia pale ambapo yanafanyika mazuri. Kwa hiyo wewe unaunga hoja maoni ya mzee wa Kaliua, kocha bora hasifiwi kwa kufundisha timu kubwa, bali anasifiwa kwa kushinda mataji makubwa. Kwa maana kocha mpya wa klabu ya Young Africans inaonekana hana taji kubwa la barani Afrika toka amefundisha katika soka la Afrika kwa zaidi ya miaka 20.